Mikakati ni kuunda kwanza, kwa sababu muundo wa dini yoyote, dini ya Kiislamu kawaida, huwa mara nyingi ukienda utakuta wanawake wako juu zaidi. Kila kwenye shughuli zote za kidini hizi utakuta wanawake wako wengi zaidi. Kwenye mihadhara mbalimbali utakuta wanawake wamezidi kuliko wanaume, sababu wanaume kwanza ni wahangaikaji, halafu ndio watabiri wa mioyo yao, yani wanatabiri mioyo yao. Wengi waliotabiri mioyo hii ya kuona jai, huwezi kuona mpaka uingie katika jai, sababu watu walioko nje wanaiona tu jai, wale jai watakujadili. Lakini tumekuwa nao watu wengi wa jai mwanzo, lakini baadaye wakakimbia kutoka na mioyo yao ilivyoelekeza kwamba waliona taasisi ni kama sehemu ya mradi, na ni mradi kweli, lakini mradi wenyewe ni mradi wa Allah, unapata faida malipo kupitia kwa Allah. Na tulipojipanga sisi ndio tumo katika mipango ya kuweza kupita katika misikiti maimamu, kuweteza maimamu atutolee matangazo, kutangazia jai, na sisi wenyewe wa viongozi wa jai tunajipanga kukutana na maimamu wenyewe kuwafahamisha ile jinsi ya jai, ili waweze kutoa matamko yao vizuri, kuelekeza kwanza kazi ya jai ilipo na utaratibu wake. Malipo anayajua, sababu maimamu itakuwa ni mashehe wanafahamu hizo malipo ya jai. Lakini kuambia ile kazi yetu sisi jai, hawafahamu kazi jai na kazi gani. Sababu mara nyingi wanatuuliza, unaona kwamba hii ni ya nini, hii ya nini. Kwa ni utambulisho zaidi. Na tulipoingia kwanza kuunda hii jai, lazima tusumbuke kwanza. Huwezi kupata raha moja kwa moja au kupata watu haraka haraka. Wanawake walivamiwa na katika madrasa. Kwa hiyo madrasa moja inakuwa na watu wengi, kwa hiyo walipatikana wote ni madrasa nzima, Madrasatul Aisha. Lakini sasa sisi tulihamasishwa na uongozi mkuu wa jai. Tulikuja pale wakaeleza maelezo ya jai, lakini si watu, kila mtu ana kichwa chake. Jai Taifa ilikuja Pemba na waziri mwenyewe alikuwa mgeni rasmi, kwa mkoa alikuwepo, kwa wilaya alikuwepo, waziri wa afya, nani, afisa wa afya. Lakini walipewa jazi kama kawaida, hatupungua watu 20 mpaka 30. Wanaume kabisa, wanawake walikuwa hawana, hakuna mwanamke. Lakini baada ya kuwataka kufanya kazi ya jai sasa, tulipata watu watano kwanza, mwisho watatu, mwisho wawili. Tukawafuatilia. Wengine walisema kwamba naona pale hatukupewa hata nani tende basi Ramadhani ile bwana. Sasa mengi firi pale ni taasisi na hivi na hivi. Sasa ibidi tena kazi, hawakuelewa, tuseme vichwa vyao havikufahamu ule ulikuja funguliwa pale. Walikuwa na akili nyingine. Sisi tuliofahamu nafikiri tulishiriki na mpaka leo tunaendelea kuwepo, na si wale wengine waliokuwepo kule au waliopo hapa ni wale ambao wetu wengine tuliwahamasisha sisi, tuliwapata sisi kwetu tukawahamasisha wakakubali, ndio hawa ambao tunaenda nao. Tulikuwa na watatu kwanza, wanne, watano, mpaka sasa tushakuwa karibu 13. Sio mbaya, tunaendelea na uhamasishaji. Ila umuhimu sana ni kazi. Hawa wanawake wote kazi yetu sisi, wanatuangalia sisi wanaume tutafanya nini? Kwa hiyo kazi ya jai nafikiri kwamba utendaji wetu wa kazi basi si watu kuwa wengi, muhimu ni mapato yakishakuwa yapo, au watu wenyewe watataka kuwa jai, kila mtu atawania kuwa jai. Sisi tuania kwamba tuunde miundombinu ya kufanya kazi, ya kurahisisha kazi zetu, kupata hela. Naona bwana, kufanya miundombinu ya kupata fedha, na ili tuweze kufanya kazi hata wachache, basi kazi ikishafanyikana vizuri ya jai itahamasisha watu wote kushiriki katika jai.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.